Ilikuwa ni saa 10 na dakika 46 usiku, saa za mashariki, na ilikuwa ni tarehe 2 Januari mwaka 2026. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump alikuwa Mar-a-Lago pamoja na majenerali wake wa kijeshi, yani wale wakuu wa kijeshi walikuwa wamesubiri kwa siku nyingi nyingi sana. Hali mbaya ya hewa juu ya visiwa vya Caribbean ilikuwa imechelewesha kila kitu, mipango yao yote imechelewa. Lakini usiku huo dirisha likafunguka, anga likawa jeupe. Trump alitoa neno moja tu, akasema go, nendeni. Na ndani ya dakika chache ndege 150 ziliondoka kutoka vituo zaidi ya 20 na meli zilizotawanyika katika visiwa vya Caribbean. Na hapo sasa nguvu kamili ya jeshi la Marekani zilielekea kwenye anga la Venezuela. Ndege za EA-18G Growlers zilianza kuzuia mifumo ya rada ya nchini Venezuela. Ndege za kivita na helikopta za kivita zilikuwa ziko tayari kabisa, na wanajeshi wakiwa wameweka shabaha angani kuielekea nchi ya Venezuela, na zilipaa karibu sana na mawimbi ya bahari, giza likiwa limetanda, zikiwa karibu kabisa kukamatwa kwenye rada kwa sababu zilikuwa chini sana. Sasa zikaja helikopta zinazotoka kwenye kikosi cha 160, na hiki kikosi kilikuwa ni kikosi cha operation maalum ambayo ni maarufu kwa jina la Night Stalkers, wakiwa wamebeba askari bora zaidi, yani askari wale top wa jeshi la Marekani. Uelekeo wao ulikuwa ni Fort Tiona ambacho kilikuwa ni kituo kikubwa zaidi cha kijeshi nchini Venezuela. Lengo lao lilikuwa ni mtu mmoja tu, Nicolas Maduro. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia chaneli yetu ya Stori za Maisha, na leo tunawaletea kisa kizima cha namna gani Marekani waliamua kumkamata Bwana Nicolas Maduro. Usisahau kulike video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Sasa ilipofika saa 8 na dakika 1 usiku, milipuko ikaanza kusikika Caracas. Takriban milipuko 7 mikubwa sana ililipuka na kusikika kwenye mji huo wa Caracas, na ilikuwa ni moja baada ya nyingine, na silaha nzito kweli zikasikika. Silaha za mizinga mizito ya BK ilirushwa katika kituo cha ndege cha kivita huko La Carlota. Mizinga ilitembea kwa kasi kama mpira ambao ulikuwa unawaka moto. Fort Tiona iliwaka moto. Bandari ya La Guaira, kituo kikuu kabisa cha usafirishaji baharini cha Venezuela, kilibutuliwa moja kwa moja na silaha nzito kwelikweli za kivita. Na wakati jiji likiwa linatikisika, wapiganaji wa kikosi maalum cha Delta Force waliingia ndani ya makao ya rais wa nchi hiyo, yani Bwana Nicolas Maduro, ambaye alikuwa amelala muda huo. Makazi yake yalikuwa ni makazi ambayo yanalindwa sana. Alikuwa na ulinzi mkali sana, na milango ilikuwa ni milango ya chuma kwelikweli, na ndani kabisa kulikuwa na chumba kidogo hivi, lakini kilikuwa ni chumba cha usalama kilichojengwa maalum kabisa kwa ajili ya kumlinda rais endapo kutatokea jambo lolote. Kuta za hicho chumba zilikuwa ni kuta za chuma halisi, chuma ngumu ambayo hata risasi haiwezi kupenya. Na lengo la hiko chumba ilikuwa ni kustahimili mashambulio mazito ya aina yoyote ile, kama shambulio hili ambalo limefanywa na Wamarekani. Maduro aliposhtuka akajaribu kukimbia kuelekea kwenye kile chumba, lakini ilikuwa ni too late. Wanajeshi wa Marekani walikuwa wameshamfikia. Kulingana na maneno aliyoyaongea rais wa Marekani Trump, anasema walivamia kwa haraka, kwa haraka ya ajabu ambayo wala haijawahi kutegemewa na Bwana Maduro. Hakuweza hata kidogo kufanya jambo lolote, hakuweza hata kujificha. Nimenukuu. Walimkokota Bwana Maduro yeye pamoja na mkewe kutoka kule chumbani. Mkewe Cilia Flores hawakumwacha, walimbeba na kuambatana naye. Na wakati huo maafisa wa FBI walikuwepo pale pamoja na timu yao ya SWAT.
tayari kabisa kumkamata Maduro yeye pamoja na mkewe. Walinzi ambao walikuwa ni wanajeshi wa Cuba walikuwa wakimlinda Bwana Maduro kwa miaka mingi sana. Walipigana sana na wanajeshi wa Marekani, lakini wengi wao waliishia kufa tu. Inasemekana helikopta moja ya Marekani ilitunguliwa ikiwa iko angani, lakini haikusimama wala haikuanguka, iliendelea kuruka tu. Na hapo sasa ndipo utakapojua kwamba Wamarekani sio watu wa kuwachezea, na kuhakikishia kwamba hiyo chuma ya mwanaume iliyotunguliwa bado ipo salama na ikaendelea kupiga doria kama kawaida. Kufika saa 9 na dakika 29 usiku, vikosi vya Marekani vilikuwa vimerudi juu ya bahari ya kimataifa pamoja na wafungwa wao, yani Bwana Maduro pamoja na mkewe. Saa 10 na dakika 21 asubuhi, Rais wa Marekani Bwana Donald Trump akaposti kwenye mtandao wake mwenyewe wa kijamii wa Truth Social. Aliweka picha ya rais wa Venezuela amekaa kwenye kitu kilichoonekana kuwa kama ni usafiri wa kijeshi. Jamaa alikuwa amevaa nguo za kulalia tu, macho yake yalikuwa amefungwa, haoni kitu, anaona giza tu, haelewi anaelekea wapi. Maelezo yalisoma Nicolas Maduro kwenye USS Iwo Jima. Hiyo ilikuwa ni post ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Ndani ya masaa 2 na dakika 20 pekee, Marekani ilikuwa imefanya kile ambacho vikwazo havikuweza kufanya, kile ambacho upinzani wa Venezuela haukuweza kufanya, kile ambacho uvamizi ulioshindwa mwaka 2020 haukuweza kukikamilisha. Walikuwa wamemkamata rais wa Venezuela Bwana Nicolas Maduro. Lakini unaweza ukasema Maduro ni nani? Sasa naomba nikurudishe nyuma kabisa. Tumjue Maduro ni nani na tujue ametokea wapi na historia yake yote kwa ujumla mpaka anakuwa rais wa Venezuela. Nicolas Maduro Moros alizaliwa Novemba 23 mwaka 1962 huko Caracas. Caracas ni mji mkuu wa Venezuela. Baba yake alikuwa ni mwanaharakati wa vyama vya wafanyakazi ambaye alikuwa ametumia miaka mingi sana kupambana na udikteta ambao ulikuwa unaila nchi ya Venezuela. Mama yake alikuwa ni mzaliwa wa Colombia. Familia yao ilikuwa ni ya tabaka la kati, ilijihusisha sana na siasa, na kama nilivyosema kwamba baba yake alikuwa ni mtu au mwanaharakati wa mambo ya wafanyakazi. Maana yake wanaharakati na siasa ni vitu ambavyo vinaenda pamoja kwelikweli. Bwana Nicolas Maduro akiwa na miaka 5, yani akiwa bado mdogo, alikuwa anahudhuria mikutano ya mlengo wa kushoto, yeye pamoja na wazazi wake, na alifanikiwa kuingia kwenye shule ya serikali kabisa ya umma huko El Valle, mtaa wa tabaka la wafanyakazi upande wa magharibi wa Caracas. Baadaye akawa rais wa wanafunzi, lakini ili jamaa halikufanikiwa kabisa kumaliza shule. Mwaka 1986 akiwa na umri wa miaka 24, Maduro alisafiri kwenda Cuba. Alitumia mwaka mmoja katika shule ya mafunzo maalum ya kisiasa iliyokuwa inaendeshwa na Umoja wa Vijana wa Komunisti, na alikuwa anajifunza itikadi kali kabisa za kisiasa kutoka kwa mwanachama mkuu kabisa aliyekuwa ndani ya timu ya Bwana Fidel Castro. Nadhani wengi tunajua story ya Bwana Fidel Castro, na nadhani siku moja nitakuja kuwaletea hadithi nzima na story nzima ya Bwana Fidel Castro. Uhusiano huu na Cuba ulibainisha maisha yake ya baadaye. Nadhani pale mwanzo mmenisikia niliposema kwamba wanajeshi waliokuwa wanamlinda yeye walikuwa ni wanajeshi wa Cuba, kiasi kwamba jamaa alikuwa hawaamini wanajeshi wa nchini kwake. Sasa baada ya kumaliza masomo yake ya mwaka mmoja, akarudi huko nchini kwao Venezuela, na jamaa akawa amepata kazi ya kuendesha mabasi kwenye kampuni ya mabasi inayomilikiwa na manispaa ya Caracas. Na jamaa alifanya kazi ya udereva kwa zaidi ya miaka 7, lakini hakuacha kabisa harakati. Kumbuka wazazi wake walikuwa ni wanaharakati kwelikweli. Lakini manispaa Ya Caracas ilikuwa imepiga marufuku kabisa vyama vya wafanyakazi, kwa sababu vyama vya wafanyakazi vilikuwa vinapambana kwelikweli kuzuia mambo mengi sana. Sasa ikambidi Bwana Maduro aanzishe chama chake cha wafanyakazi, lakini hiki chama hakikuwa rasmi, kilikuwa ni chama kile cha kubumbabumba, si unajua tena. Na baadaye miaka ilivyozidi kwenda mbele, alichaguliwa kuwa mwakilishi wa wafanyakazi akiwa kiongozi wa juu kabisa, na alipata adhabu mara kadhaa, yani mara kwa mara alikuwa anapata adhabu kutoka kwenye kampuni ile ambayo ilikuwa inasimamia magari ya manispaa, kwa sababu mwamba alikuwa ni mhamasishaji sana wa mambo ya kisiasa. Sasa wafanyakazi wenzake walimchukulia jamaa kama ni mtu shujaa sana, na walimuona mtu mwenye nia njema ya ukombozi, walimuona mtu mwenye nguvu sana za kisiasa, na walimuona ni mtu mwenye kujitoa kabisa kwa dhati kwa ajili ya maisha yao. Sasa ikaja mwaka 1994 ambapo kila kitu kilibadilika. Ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 4 mwaka 1992. Ni siku moja iliyobadilisha historia yote ya Venezuela zaidi ya siku nyingine yoyote ile. Ilikuwa ni jaribio la kwanza la mapinduzi. Rais wa Venezuela alikuwa anatakiwa kupinduliwa. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye alikuwa ni mwanajeshi, yani afisa wa kijeshi aitwaye Hugo Chavez. Alikuwa yuko gerezani, na miaka miwili nyuma Bwana Chavez aliamua kutaka kuipindua serikali ya Venezuela, lakini kwa bahati mbaya akafeli. Lakini hilo jambo alilolifanya likamfanya mwamba awe famous sana, ajulikane na apate sapoti kubwa sana kwa wananchi wa Venezuela. Lakini sasa akawa anahitaji mwanasheria wa kuweza kumsaidia. Lakini mmoja kati ya hao wanasheria aliyowapata alikuwepo mwanamke mmoja anaitwa Celia Flores. Yaani Celia alikuwa ni mwanasheria mbobezi kwelikweli, na ndio maana mwanajeshi huyu alikuwa anamtaka amsaidie kwenye kazi zake. Lakini upande wa pili Bwana Maduro akawa amekutana na Celia pia, na aka fall in love na Celia, na kupitia Celia Bwana Maduro akawa ameonana na huyu mwanajeshi Bwana Chavez. Na baada ya kujuana na Bwana Chavez, Maduro alimsifia sana Chavez, na kusema kweli hadi akawa anamuita kwamba rais, ikiwa bado Bwana Chavez yuko gerezani. Na Maduro hakuchukua muda mrefu sana, akaingia kwenye kampeni za kupambana kutaka kuachiwa kwa Bwana Chavez. Na kweli bwana jamaa akawa ameaminiwa sana na Bwana Chavez. Lakini Mungu si Athumani. Miaka kadhaa baadaye kweli Bwana Chavez akapata ushindi na kuwa rais wa Venezuela mwaka 1998. Na Bwana Chavez hakumuacha rafiki yake Maduro. Alivyopanda na yeye akapanda naye. Kitu cha kwanza ambacho Chavez alimfanyia Bwana Maduro, akampeleka bungeni, lakini baadaye akamweka kwenye chombo cha kutengeneza katiba mpya ya Venezuela. Lakini baadaye tena akampa uongozi wa juu kabisa wa bungeni. Lakini hakuishia hapo, akampa tena uwaziri wa mambo ya nje kwa miaka 6. Na hapo sasa ndipo alipobadilika na kuwa mjenzi wa Venezuela kuto kuifurahia ama kuichukia Marekani. Na sasa wakatengeneza mahusiano na nchi ambazo hazikuwa rafiki wa Marekani, yani Cuba, Russia, China, Iran, Syria, lakini pia na Libya. Nchi hizo zote zilikuwa ni nchi ambazo hazielewani kabisa na Marekani. Kufikia mwaka 2012, Maduro alikuwa ameshapanda juu zaidi na kuwa makamu wa rais wa Bwana Hugo Chavez. Lakini at the same time Bwana Hugo Chavez hali yake ya afya ilikuwa ni mbaya sana, na alikuwa anaonekana kabisa anaelekea kufariki. Ilikuwa tarehe 8 Disemba mwaka huo huo, Bwana Chavez akahutubia taifa akitokea Havana nchini Cuba yani. Na akiwa huko alikuwa anajiandaa muda huo kwenda kwenye upasuaji, kwenye chumba cha upasuaji, kwa sababu alikuwa na kansa, na Bwana Chavez alikuwa anajua kwamba inawezekana kabisa anaweza asipone, anaweza akafariki moja kwa moja, na alikuwa na jambo moja tu kwa watu wake wa nchi yake ya Venezuela, namnukuu, akasema, maoni yangu madhubuti kabisa, mimi ni mwanadamu na endapo nitafariki kwa sababu nauona ugonjwa wangu kwamba ni mkubwa sana, basi wananchi wangu wote wa Venezuela, mchagueni Bwana Nicolas Maduro kuwa rais wa nchi yetu nzuri ya Venezuela. Na kwa bahati mbaya, miezi mitatu baadaye Bwana Chavez alifariki, na yule ambaye alikuwa ni dereva wa basi, ambaye alikuwa ni mwanaharakati aliyetoka kwenye familia ya wanaharakati, mtu ambaye aliacha shule, sasa ameinuka na kwenda kuwa rais wa Venezuela. Urais wa Bwana Maduro ulianza na maswali mengi sana. Uchaguzi wa Aprili mwaka 2013 ulimpa asilimia 50.66 za ushindi kati ya wananchi wote wa Venezuela. Lakini kulikuwa na maswali mengi sana kwa sababu upande wa wapinzani kulikuja na maswali mengi na wakionyesha njia nyingi sana ambazo zilikuwa ni njia ovu kwelikweli zilizofanyika kuweza kumweka Bwana Maduro pale alipo kwenye kiti kile cha urais. Kesi nyingi sana zikawa zimeenda mahakama kuu, lakini hii mahakama kuu ilikuwa ina watu ambao ni watu wa Bwana Chavez. Walikataa kila kesi iliyofunguliwa na wapinzani wa nchini Venezuela. Na bila kupoteza muda, Bwana Maduro akaapishwa na kuwa rais wa Venezuela. Lakini kulikuwa kuna tatizo kubwa sana. Maduro alirithi uchumi uliokuwa tayari umeanza kuporomoka, uchumi ambao ulikuwa umeshaanza kuharibika kwenye nchi ya Venezuela. Na kile kilichofuata baada ya pale ilikuwa ni anguko kubwa sana la kiuchumi katika nchi ya Venezuela. Unajua, nchi ya Venezuela ni nchi tajiri sana. Ina utajiri mkubwa sana kuliko nchi nyingine yoyote duniani, kuwa na mapipa bilioni 303 zaidi ya nchi kama Saudi Arabia ambayo inamiliki mafuta kwa wingi sana. Lakini chini ya Bwana Maduro uzalishaji haukupanda hata kidogo. Venezuela ikaanza kuanguka kiuchumi. Uzalishaji wa mafuta ulishuka sana na ulishuka kwa spidi kweli kweli tangu Bwana Maduro aingie madarakani. Kutoka kwenye mapipa milioni 3 kwa siku ambayo ilikuwa inafanywa kuanzia miaka ya 1990 hadi karibu mapipa 900,000 kufikia mwaka 2025. Sasa kampuni ya mafuta ya serikali ya Venezuela ambayo inaitwa PDVSA ilikuwa imeanguka sana kabla hata rais Bwana Chavez hajafariki, kwa sababu Chavez alifukuza wafanyakazi 18,000 kwa sababu hao wafanyakazi waliandamana. Waliandamana wakidai haki zao. Sasa Bwana Chavez akiwa rais akawafukuza wote. Lakini shida haikuwa hiyo tu. Wale watu ambao walikuwa ni wataalamu wa kazi mbalimbali, mfano mainjinia na nini, wakaondoka na wengi wao hawakuwahi kurudi tena. Sasa kufika mwaka 2018 nchi ya Venezuela ikaanza kuimport, kuingiza mafuta ya kigeni ili waweze kukidhi mikataba yao ya usafirishaji ya nje. Yaani walikuwa wanatakiwa kusafirisha mafuta mengi kuliko yale ambayo wanaweza kuyachimba. Sasa ikabidi waimport mafuta mengine ili waongezee na kuweza kusafirisha mafuta kwa wingi zaidi. Uchumi ukaanza kuanguka kweli kweli. Serikali ikaanza kuprint pesa ili kuweza kukava mahitaji ya nchi na serikali. Sasa matokeo yake ilikuwa ni mfumuko wa bei kupita kiasi. Yaani mfumuko wa bei ulikuwa ni asilimia 4,000 mwaka 2017, alafu pia asilimia 130,000 mwaka 2018. Na huu ulikuwa ni mfumuko wa bei mkubwa zaidi kurekodiwa kwenye historia ya dunia. Na kuanzia hapo bei zikawa zinaongezeka mara mbili kila baada ya wiki kadhaa. Pesa yao ikawa haina thamani tena.
Watu wakawa wanatumia ile hela hadi kutengeneza mapochi. Yaani mtu anachukua fedha za serikali anazikusanya na kuanza kuzitumia kutengenezea sanaa zao. Serikali ikawa inajitahidi angalau wakate sifuri ili kupunguza uchungu, lakini haikuwahi kusaidia, na uchumi wao ukashuka kwa zaidi ya asilimia 80 chini ya miaka 10 tu, na GDP per capita ya kwao ikashuka sana kutoka dola za Kimarekani 12,700 hadi 1,600 dola za Kimarekani. Na serikali ya Venezuela ikawa imeripotiwa kuwa ni nchi yenye uchumi mbovu zaidi duniani kwa miaka 7 mfululizo. Lakini sasa ikaja njaa. Sasa ilipofika mwaka 2021, asilimia 95 ya wananchi wa Venezuela walikuwa wakiishi kwenye umaskini. Lakini kati ya hiyo asilimia 77 walikuwa wanaishi kwenye umaskini uliozidi. Na mwaka 2016 peke yake kila mwananchi wa Venezuela alipungua angalau kwa kilo 7 mpaka 10. Na hilo jambo lilikuwa limefikia pointi kiasi kwamba hadi watu wakawa wametengenezea utani, wanaita diet ya Bwana Maduro au lishe ya Maduro, Maduro's diet. Asilimia 85 ya madawa ilikuwa ni ngumu kuzipata. Vifo vya wamama vilipanda kwa asilimia 65. Vifo vya watoto viliongezeka kwa asilimia 30. Malaria ambayo ilikuwa wanakaribia kabisa kuitokomeza ikarudi kwa kiwango cha hali ya juu kwelikweli. Na hospitali zilikosa kila kitu. Hakuna madawa. Madaktari wakawa wanaripoti kwamba hawana dawa za upasuaji na hawawezi kufanya upasuaji bila kumfanya mgonjwa alale. Hakuna dawa za kumlaza mgonjwa ili wamfanyie upasuaji. Lakini pia kulikuwa hakuna dawa za antibiotic, kulikuwa hakuna vifaa vya muhimu. Yaani hospitali zilikuwa hazina kitu. Takriban wafanyakazi 42,000 waliokuwa wanafanya kazi kwenye mambo ya afya wakaamua kukimbia nchi, na zaidi ya wananchi wa Venezuela milioni 7.9 wakakimbia na wao. Imagine, wananchi milioni 7.9 wanaikimbia nchi yao. Yaani kwa mahesabu ya kawaida ni kwamba zaidi ya asilimia 22 ya wananchi wote wa Venezuela walikuwa wameondoka. Yaani asilimia 22 ya watu nchini kwenu wanaondoka, wanakimbia. Na hili jambo lilikuwa ni miongoni mwa mambo mazito makubwa kwelikweli kuikumba dunia, hasa hasa katika ulimwengu wa wakimbizi. Haijawahi kutokea wakimbizi wengi kiasi hiko wakakimbia nchi yao, na wengi wao wakawa wanapita njia za panya wakikimbia kupitia Darien Gap, wakajazana sana kwenye mabasi yaliokuwa yanaelekea Colombia, Peru na Chile, wakizikimbia shida za nchini kwao Venezuela. Lakini wale waliobaki nchini Venezuela walikutana na nguvu kubwa kwelikweli ya Bwana Maduro. Mwaka 2014 watu 42 walifariki kwa kupigwa na askari kwa sababu waliandamana, na watu 4,000 walikamatwa wakapelekwa jela, na kiongozi wa upinzani Bwana Leopoldo Lopez akafungwa jela miaka 14 kwa kesi ambayo Amnesty International wakasema kwamba ilitengenezwa tu. Maandamano ya mwaka 2017 yalikuwa mabaya zaidi. Watu 163 waliuawa na zaidi ya watu 5,000 walikamatwa, na wachunguzi wa UN waliandika kwamba vikosi vya usalama vilikuwa vinawapiga risasi waandamanaji vikiwalenga kabisa kuwaua, lakini waliwagonga waandamanaji na magari, waliwamwagia maji ya washawasha na kuwapiga mabomu ya machozi moja kwa moja kwenye miili yao bila kujali utu wao. Kulikuwa kuna kikosi maalum cha serikali kiitwacho FAES, yani FAES, kilichoundwa mwaka 2016, kiliwaua watu takribani 7,000 katika miezi 17 tu. Na mashahidi wengi walikuwa wanasema kwamba hiki kikosi sio kikosi cha kawaida, ni kikosi cha kifo. Yaani ukikiona hicho kikosi unajua ni kifo tu. Mwaka 2017 Bwana Maduro akatengeneza bunge jingine, bunge ambalo lilitumika kuwadhibiti kabisa upinzani. Yaani kiufupi akawaondoa wapinzani wote bungeni. Na alifanya hivyo ili kuwazuia kabisa wapinzani wasiweze kufanya jambo lolote, wasiweze kuzungumza, wasiwe na mahali popote ambapo wanaweza wakasikika. Na uchaguzi wa mwaka huo ulikuwa ni uchaguzi mdanganyifu sana. Inaonekana kwamba kura milioni 1 zilikuwa zote ni za udanganyifu. Na Bwana Maduro Alikuwa hayuko tayari kuiachia nchi ya Venezuela na angefanya jambo lolote lile lolote ili kuweza kubaki kwenye nguvu yake na kuendelea kuwa rais wa Venezuela. Mwaka 2020 Venezuela ikawa imewekwa kwenye list ya nchi ambazo ni nchi hatari zaidi kwa binadamu. Lakini kilomita zaidi ya 5,000 mbali huko Washington, Marekani, kuna mtu alikuwa anaona kila kinachoendelea na alikuwa anafuatilia kwa ukaribu kweli kweli. Lakini Marekani kuitamani Venezuela haikuanza kipindi cha Maduro. Kwa miaka mingi sana Washington imekuwa ikiangalia Caracas kama eneo la muhimu sana na wamekuwa wakilifanyia mikakati mingi sana. Sasa kipindi ambacho kampuni ya Standard iligundua kwamba kuna reserve kubwa sana ya mafuta mapema kwenye karne ya 20 hivi, serikali ya Marekani ilisimama kidete sana na dikteta ambaye alikuwa anawafeva sana Marekani. Na muundo huu ambao ulikuwa unawapa furaha wa Marekani ulikuwa ni mzuri na ukakaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu Wamarekani walikuwa wanaufurahia. Kumbuka, Marekani anataka umfurahishe yeye tu, hataki uende tofauti na yeye. Sasa Marekani wakawa wanatoa msaada mkubwa sana, kwa sababu mafuta yalikuwa yanatiririka kwenda kwao, na nchi za kikomunisti zikawa zimeachwa nje, na Venezuela ikawa ni mojawapo ya wauzaji muhimu zaidi wa mafuta kwa Marekani. Mafuta hadi mapipa milioni 2 yalikuwa yanaingizwa nchini Marekani kutokea Venezuela, na iliandaliwa kampuni maalum kabisa ilikuwa inaitwa Gulf, ambayo ilikuwa iko tayari kwa ajili ya kufanya processing ya crude oil kutoka Venezuela. Lakini Bwana Hugo Chavez alivyokuja madarakani alibadilisha kila kitu. Alikuwa na maneno mazito sana ya kuipinga Marekani. Urafiki wake na Bwana Castro na Assad, nia yake ya kutumia mafuta kama silaha ya kijiolojia ikawachukiza zaidi Marekani, na haya yote yakamfanya kuchukiwa sana na wale wakuu wa Washington. Hawakumpenda hata kidogo. Ile nguvu ya Marekani kuto kumpenda Bwana Chavez, mwaka 2002 mwezi wa 4, jambo kubwa likatokea. Bwana Chavez akaondolewa madarakani kwa muda mfupi sana, kwa sababu yalitokea mapinduzi ya kijeshi yalimpindua Bwana Chavez kwa masaa 48 tu, lakini kwa bahati nzuri Bwana Chavez akarudi tena madarakani. Hawakuweza kufanikiwa kumuondoa rais kwa zaidi ya masaa hayo 48. Venezuela ikamshtaki rais wa Marekani, kipindi hiko alikuwa ni George W. Bush, kwamba yeye ndiye aliyesaidia huo mpango kutokea na hao wanajeshi kuweza kumpindua yeye. Lakini Washington ilikataa, wakasema sisi hatuhusiki moja kwa moja na hicho kikundi ambacho kilitaka kumuondoa rais madarakani. Lakini huko Caracas hasara tayari ilikuwa imeshafanyika na uharibifu tayari umeshatokea, na kuanzia hapo sasa uaminifu ukawa umeisha kabisa, ikawa ni ngumu kumwamini mtu yeyote. Sasa miaka iliyofuata ikawa ni miaka michungu kwelikweli. Serikali ya Marekani ikaanza kuingiza migogoro na zaidi ikaanza kuingiza mashinikizo ya kiuchumi na kuwabania kwelikweli hawa Venezuela. Serikali ya Marekani ikatumia mamilioni ya dola kwa ajili ya kuvipa nguvu vyama au mashirika ya kijamii ambayo yalikuwa yanapambana na serikali. Kupitia mashirika ya Marekani ikiwemo USAID na National Endowment for Democracy. Yote haya yakawa yanafadhili vikundi vya wanafunzi, vikundi vya upinzani ili tu waweze kuiondoa serikali madarakani na waweze kuimarisha harakati za kisiasa kwenye nchi ya Venezuela. Kwa serikali ya Marekani ilikuwa inaona kama inakuza demokrasia, lakini kumbuka kichwani mwao nini wanachokitaka, na rais hana mpango kabisa na Wamarekani. Lakini serikali ya Venezuela ilikuwa inaona Marekani inawaingilia kwenye mambo yao ya muhimu, na huo mgogoro ulitembea kwelikweli mpaka ukafika kilele mwaka 2019 baada ya uchaguzi ambao ulibainishwa kuwa haukuwa uchaguzi kabisa, na serikali ya Marekani ilitangaza hadharani kwamba hawamtambui hata kidogo rais wa Venezuela Bwana Nicolas Maduro kama kiongozi halali wa nchi ya Venezuela. Badala yake serikali ya Marekani ilikuwa inamtambua mpinzani, yani Bwana Juan Guaido kama rais wa muda wa Venezuela. Na uamuzi huu wa Marekani haukuwa wa maneno tu, ulikuwa ni uamuzi wenye Matendo mazito kwelikweli. Wakaanza kudhibiti mali za Venezuela nje ya nchi. Na miongoni mwa mambo ambayo yalizuiwa na Marekani kwa Venezuela, pamoja na kampuni ya Venezuela ya mafuta ambayo ilikuwa inafanya kazi huko Marekani, serikali ya Marekani ikaichukua kampuni hiyo ya Citgo na kuwakabidhi chama cha upinzani, kwa sababu Marekani iliamini kwamba upinzani ndio serikali inayoongoza Venezuela, hata kama Maduro ndiye aliyetangazwa kuwa rais wa Venezuela. Sasa kuanzia hapo serikali ya Maduro ikawa imekatwa kwenye mambo mengi ambayo yalikuwa yanawaingizia hela nyingi sana. Lakini pia serikali ya Marekani haikuishia hapo, ikafunga kabisa njia za kiuchumi ambazo serikali ya Maduro ilikuwa inazitegemea kutoka Marekani. Lakini ilipofika mwaka 2017, serikali ya Marekani iliamua kuibana zaidi Venezuela. Kampuni yake ya serikali ya mafuta ikakatazwa kabisa na Marekani na kuondolewa kwenye soko la hisa la Marekani. Na kwa sababu ya hilo jambo moja tu ambalo Marekani walifanya, ikawa imewaondoa kabisa Venezuela kwenye soko la dunia la kiuchumi. Ikawa ni ngumu kupata mikopo, ikawa ni ngumu kutengeneza mambo yao ya ndani, kukawa hakuna maisha yoyote kwa nchi ya Venezuela. Benki zikaanza kuanguka. Sasa kati ya mwaka 2011 na mwaka 2019, idadi ya benki za kimataifa ambazo zilikuwa zinawekeza nchini Venezuela zikawa zimepungua kwa asilimia 65. Mambo yakasimama, malipo yakasimama, biashara binafsi zikashindikana. Yani likawa ngumu mtu kufanya biashara binafsi nchini Venezuela, hasa hasa biashara za kimataifa. Sasa Marekani hakuishia hapo, akaongeza vikwazo kwenye mafuta. Januari 2019 Marekani iliwekwa vikwazo vikubwa zaidi kwenye kampuni ya serikali PDVSA. Wakazuia malipo ya usafirishaji wa mafuta kutoka Venezuela kwenda Marekani, na serikali ya Marekani ikazuia zaidi tena mali zingine za serikali ya Venezuela zenye thamani ya dola bilioni 7. Kumbuka Marekani ndiye aliyekuwa mnunuzi mkubwa na ndiye alikuwa anaipa utajiri mkubwa Venezuela, kwa sababu Venezuela ilikuwa inauza Marekani mafuta kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Sasa serikali ya Venezuela ikabidi iamue kubadilisha mauzo na kutafuta sehemu zingine za kuuza mafuta yao, na wakaamua kuuza kwa bei ya hasara kwelikweli kwa nchi kama China na India. Lakini hata hiyo haikuwa msaada kwao, kwa sababu hata hivyo ilikuwa ni ngumu sana kuimport mashine za muhimu ambazo zingewasaidia kuweza kuchimba mafuta zaidi na kuprocess mafuta yao. Lakini ilikuwa pia ni ngumu zaidi kuingiza vifaa ili waendelee kulinda miundombinu ya visima vyao vya mafuta. Na hii ndiyo iliyofanya uchimbaji wa mafuta wa Venezuela kushuka kwa hali ya juu sana. Nakumbuka serikali ya Venezuela ilikuwa inategemea mafuta peke yake kama ndio chanzo chao cha uchumi pekee, hawana chanzo kingine chochote. Lakini haikuwa kwa sababu ya uwezo wa Maduro kuiendesha serikali, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya vikwazo vya kiuchumi. Sasa production ya mafuta ikapungua sana kutoka mapipa milioni 2.4 kwa siku mwaka 2015 hadi mapipa 300,390 kwa siku mwaka 2020. Uchumi wao ukawa umeshuka sana. Lakini hayo yote yalitokea kwa sababu heshima kwa Marekani ilikuwa imepungua. Venezuela hapo mwanzo ilikuwa ni nchi tajiri sana, ilikuwa ina pesa kwelikweli, wananchi walikuwa wanaishi vizuri sana. Lakini kwa sababu ya kiburi na jeuri ya hawa watu wawili imefanya Venezuela kuanguka kiasi hiko. Lakini mambo yalikuja kubadilika zaidi. Serikali ya Russia ikawauzia Venezuela vifaa vya kijeshi vya zaidi ya bilioni 4, zikiwemo fighter jets, zikiwepo helikopta na mavifaru, vifaa vya anga vya kupambana na wanajeshi wa Kimarekani. Na serikali ya China ikawakopesha bilioni 62 dollars, akiwa China ndiye mkopeshaji wao mkubwa sana. Na hizi hela nyingi wametumia kununua vifaa vya kujilinda kijeshi. Lakini pia Iran ikawa inatengeneza drones ndani au nje kidogo ya mji wa Caracas. Lengo ni kupambana na Marekani. Lakini serikali ya Marekani ikaona kwamba hili jambo halikubaliki. Kwa nini Venezuela inafanya ununuzi wa vifaa vya kivita vikubwa kiasi hiko? Na kumbuka hawa watu wote ambao Wanakusanyana na Venezuela ni maadui wakubwa kwelikweli na Marekani. Marekani ikasuka mpango. Tarehe 26 Machi mwaka 2020, Wizara ya Haki ilizindua mashtaka ambayo hatimaye yangeweza kuongoza hatua kali za ukamatwaji wa Bwana Maduro. Sasa huko New York, kwenye wilaya ya kusini mwa New York, wakamfungulia Bwana Maduro mashtaka, yeye pamoja na watu wake 14 kwa makosa mazito ya ugaidi wa dawa za kulevya, wakisema kwamba Maduro pamoja na washirika wake amekuwa akishirikiana na kundi la kigaidi la madawa ya kulevya kutoka Colombia la FARC, na wamekuwa wakikusanya cocaine na madawa ya kulevya mazito kabisa na kuyabeba na kuyapeleka Marekani. Na mashtaka hayo yalieleza kwamba ni kitu kiitwacho Cartel of the Suns, na hilo jina lilitokana na nembo ya jua ambayo ipo kwenye sare za uniform za wanajeshi wa Venezuela, ndio maana ikaitwa Cartel of the Suns. Kulingana na waendesha mashtaka, wanasema hiki kikundi cha cartel kilisafirisha metric tons 200 hadi 250 ya cocaine kuingia nchini Marekani kupitia Venezuela kila mwaka. Lakini ilionekana kwamba rais wa Venezuela Bwana Maduro aliwaandalia passport za kidiplomasia wasafirishaji wa haya madawa ya kulevya ili tu wasiweze kukamatwa, na ikawa imewasaidia kusafirisha tani nyingi sana za cocaine. Serikali ya Marekani ikaamua kuweka dola milioni 15 kama zawadi kwa yule ambaye atafanikisha kumkamata Bwana Maduro, lakini baadaye wakakuza ile reward mpaka kufika milioni 50 dola za Kimarekani. Yoyote atakayeweza kufanikisha kumkamata Bwana Maduro atapewa zawadi hiyo. Donge nono hilo. Na hii ilikuwa ni hela nyingi ambayo haijawahi kuwekwa na Marekani kwa ajili ya kumkamata mtu anayehusika na mambo ya madawa ya kulevya. Lakini sasa miezi miwili baadaye, serikali ya Trump ikakosa uvumilivu, wakashindwa kabisa kusubiria. Kikundi kimoja cha Marekani cha wanaharakati pamoja na wasaliti wa Venezuela walizindua kitu kimoja kinaitwa Operation Gideon. Na hilo Operation Gideon ilikuwa ni kushambulia ufukwe karibu na Caracas na kuchochea maasi ili serikali iweze kuondolewa madarakani. Oya, ilikuwa ni balaa sana. Washambuliaji 8 waliuawa, Wamarekani wawili walikamatwa. Serikali ya Venezuela ilionyesha pasipoti za hao Wamarekani kwenye mitandao na televisheni ili ulimwengu uweze kuona, kwa lengo lao tu kuonyesha kwamba Marekani wanawaingilia kwenye nchi yao wakifanya vitu ambavyo serikali ya Venezuela haitaki kuviona. Lakini licha ya yote hayo yaliyotokea, Bwana Maduro aliendelea kuwa ikulu kama rais wa Venezuela. Ukaja uchaguzi wa mwaka 2024, na this time around upande wa upinzani walimchagua mwanamama Maria Corina Machado. Na huyu mama alisifika kuwa mwanasiasa wa ukombozi ambaye serikali ilikuwa imemkataza kabisa kugombea urais, lakini alipambana kwelikweli. Aliandaa wajitoleaji 600,000 na waangalizi wa uchaguzi 270,000. Sasa serikali ilipozuia kugombea kwa huyu mama, upinzani ukaamua kumtafuta mtu mwingine aitwaye Edmundo Gonzalez, masaa machache kabisa kabla ya kura kupigwa. Sasa ilipofika tarehe 28 Julai 2024, Venezuela walipiga kura. Waangalizi wa uchaguzi upinzani walikusanya makaratasi na kuhesabu kura zao kutoka kwenye vituo vyote, na hesabu zao zilionyesha kwamba Bwana Gonzalez alishinda kwa takribani asilimia 67 ya kura zote zilizopigwa. Na serikali ya Marekani pamoja na watakwimu wengine walidai kwamba hizi data za hawa wasimamizi wa uchaguzi wa upinzani zilikuwa ni sahihi na zilikuwa ni halali kabisa. Oya, serikali ya Venezuela ikamtangaza Maduro kwamba ameshinda kwa asilimia 51.95. Hawajawahi kutoa hesabu kamili ya wapi na wapi walimpigia kura Maduro, lakini wao wakasema Maduro ameshinda kwa asilimia 51.95. Lakini vyombo vya kimataifa vikaupinga kwelikweli ule uchaguzi na matokeo yaliyotangazwa na tume ya uchaguzi ya Venezuela. Lakini mambo yaliyotokea pale yalikuwa ni balaa. Serikali kupitia majeshi yake wakaanza kukamata watu majumbani. Walikamatwa watu malaki kwa maelfu na zaidi ya watoto 100 nao walikamatwa. Na inasemekana kwamba zaidi ya waandamanaji 24 waliuliwa pale pale. Sasa Gonzalez ikabidi atoroke na serikali ya Maduro ikiwa imetangaza kwamba itamkamata na kumuua Gonzalez. Pamoja na Machado naye wakawa wameenda na kujificha kwenye nchi za mafichoni. Lakini kipindi hicho sasa bwana Donald Trump naye akawa ameshinda uchaguzi wa Marekani kwa mara ya pili baada ya kuondolewa, akakaa muhula mmoja, amerudi tena. Na baada ya huyu bwana kurudi madarakani, mambo yakaanza haraka iwezekanavyo. Mapema Januari mwaka 2025, kile kiasi cha kumkamata Maduro kikaongezwa kutoka dola milioni 50 mpaka dola milioni 100. Sasa mwezi wa pili mwaka huu 2025, Trump akatangaza kikundi cha Tren de Aragua ambalo lilikuwa ni genge la gerezani la Venezuela ambalo lilikuwa limesambaa Marekani yote, akalitangaza kama ni shirika la ugaidi la kigeni. Sasa ilipofika Novemba, The Cartel of Suns ikawa imetambuliwa sasa na Marekani, na hii ilikuwa ni muhimu sana kwa Marekani kwa sababu bwana Maduro sasa alikuwa ameingizwa kwenye sheria ngumu za Marekani, na bwana Maduro akawa amewekwa sambamba na ambavyo Marekani wanavyowatambua Al-Qaeda na watu ambao wanafanana na hao. Na kwa sababu Marekani inapenda kupambana na ugaidi, sasa bwana Maduro ameingia na kuitwa gaidi sasa. Na serikali ya Marekani huwa inatumia nguvu yoyote ile kuweza kupambana na gaidi ambaye wao wanadhani ni gaidi. Na hapo walikuwa wanaweza kujipa nguvu yoyote ile, wasijali chochote kwa sababu wameshamuweka kwenye ugaidi, hata kama ni rais wa nchi, lakini wao walimtambua kama ni gaidi. Sasa Marekani ikawa imeanzisha operation moja inaitwa Operation South Spear, ambapo Marekani waliwaweka wanajeshi 15,000 wa Marekani katika visiwa vya Caribbean, na hii ilikuwa ni mpango mkubwa zaidi wa kijeshi wa Marekani kwenye visiwa vya Caribbean kuwahi kutokea tangu dunia iumbwe. Sasa USS Gerald Ford Carrier Strike Group ilisafiri majini karibu kabisa na maeneo ya Caribbean, na vikosi vya Marekani vile vizito kabisa vikaanza kufanya mashambulizi kwenye meli ambazo zilidaiwa zilikuwa zinabeba au zinasafirisha madawa ya kulevya. Na katika operesheni hiyo Marekani ilishambulia karibu meli 35 walizosema ni za madawa ya kulevya, na wakawa wameua angalau watu 115. Mwishoni mwa Novemba mwaka 2025, Trump alimpigia moja kwa moja bwana Maduro, akampigia simu akamwambia, sikiliza Maduro, ninakupa option, ondoka, ukubaliane na matokeo kwamba wewe sio rais wa Venezuela, nenda ukatafute sehemu nyingine ya kukaa, nitakuacha, sitohangaika na wewe, lakini ukishupaza shingo yako nitakushughulikia. Lakini bwana Maduro akakataa, akaonyesha ubabe wake na yeye kwa bwana Trump. Sasa ilipofika Disemba, serikali ya Marekani ikaamua sasa kuanza kutumia ubabe, na rais wa Marekani bwana Trump akatangaza kwamba Venezuela imeshazungukwa na vikosi vya kijeshi vizito vya Marekani ambavyo havijawahi kufanyika hapo awali. Lakini kitu ambacho watu walikuwa hawajakifahamu au hawajakijua ni kwamba kumbe CIA, shirika la kiintelijensia la Marekani, lilikuwa tayari lina watu ndani ya Venezuela ambao walikuwa wanafanya research na kufuatilia maisha ya rais wa Venezuela. Analala saa ngapi, anainuka saa ngapi, analala wapi, anaenda wapi. Kila dakika waliendelea kumfuatilia kwa sekunde ya maisha yake. Lakini kitu ambacho Marekani walikifanya pia, wakajenga muonekano sawa na ambapo Maduro anaishi, yani kwenye makazi ya rais wa Venezuela. Wakachukua na kujenga mfano wa ile nyumba yake na kuangalia namna gani wanaweza wakaweza kuattack na kuingia mahali pale, hadi pale ambapo walifanikiwa kufanya jambo lao. Sasa ilipofika tarehe 2 Januari mwaka 2026, mambo yakabadilika, hali ya hewa ikawa sawa na mission ikafanyika. Majibu ya dunia nzima kuhusu shambulio la Trump dhidi ya Venezuela yalikuwa ya haraka na yenye hasira sana. Mfano, rais wa UN Bwana Antonio Guterres aliita operesheni hiyo kwamba sio sahihi na akasema inaonyesha wasiwasi mkubwa sana kwamba Marekani imevunja sheria za kimataifa. Serikali ya Marekani haikuziheshimu kabisa sheria za kimataifa. Rais wa Brazil Lula da Silva, ambaye alikuwa amekataa kabisa kwamba uchaguzi uliofanyika Venezuela haukuwa wa haki, lakini na yeye akaonekana akisema kwamba serikali ya Marekani imevuka mstari, imefanya shambulio ambalo liko nje kabisa na hawakuheshimu sheria za kimataifa. Rais wa Mexico, rais wa Colombia na wengine wengi walilalamika sana kwamba Marekani ilifanya kitu ambacho sio sahihi. Na Urusi waliita kwamba huu ulikuwa ni uvamizi wa kivita, Marekani haikupaswa kufanya hivi. Na serikali ya China pia ilisema imeshangaa sana kilichofanywa na Marekani. Serikali ya Irani ililaumu vikali na kusema kwamba Marekani imefanya ukiukwaji mkubwa sana wa uhuru wa watu wa Venezuela. Kusema kweli, watu wengi waliongea sana kuhusu kile kilichotokea na wakasema kwamba kanuni na sheria za kimataifa na hati ya UN ambayo nchi zote zimesaini inabidi iheshimiwe. Lakini kulikuwepo kuna nchi kadhaa ambazo ziliona kwamba hili jambo limefanyika vizuri. Kwa mfano, Javier Milei wa Argentina aliandika kwamba anawatakia maisha marefu sana, akasema uhuru na uishi milele. Lakini pia rais wa Ecuador akawaonya na kusema kwamba ninyi majambazi wengine na madikteta, wakati wenu unakuja. Waziri wa mambo ya nje wa Israel naye akasema kwamba kuondolewa kwa dikteta aliyeongoza mtandao wa madawa ya kulevya ni jambo zuri. Sasa tujiulize, nini kitakachotokea sasa? Inawezekana muda huu Nicolas Maduro yupo kwenye selo yake ya jela huko Metropolitan Detention Center, Brooklyn, Marekani, sehemu ambayo bwana El Chapo pamoja na Sam Bankman-Fried walikuwa pia wameshawahi kukamatwa na kuhifadhiwa. Lakini sasa yeye pamoja na mkewe wapo kwenye kesi kubwa ya madawa ya kulevya. Na kesi hii kwa Marekani unaweza ukafungwa miaka 20 au ukafungwa maisha kabisa. Na muda si mrefu yamkini serikali ya Marekani ikawahukumu na kupata vifungo vyao. Lakini swali gumu la kujiuliza ni kwamba je, Maduro anastahili kufungwa na Marekani? Lakini swali kuu la kujiuliza zaidi ni kwamba je, wananchi wa Venezuela wanafanya nini sasa? Nani anayewaongoza? Rais wao amechukuliwa, maisha yatakuwaje kwao? Lakini rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameongea kwa ujasiri mkubwa sana kwamba serikali yake ya Marekani itaiongoza na kuisimamia Venezuela mpaka pale ambapo watajihakikishia kwamba mambo yametulia na kukabidhi serikali kwenye serikali mpya ya kidemokrasia. Je, Trump atafanikiwa kuwaongoza wana Venezuela na atafanyeje sasa kuweza kuwaongoza wananchi wa Venezuela na mpango wake ukoje? Na labda tujiulize kwamba je, hii itakuwa ni ukoloni au itakuwa ni serikali ya nani? Lakini mnamkumbuka Maria Corina Machado ambaye alitoroka Venezuela kwa sababu serikali ilikuwa inataka akamatwe. Siku chache tu baada ya uchaguzi alitoroka kwa sababu serikali ilikuwa inataka akamatwe. Sasa siku chache tu kabla ya Bwana Trump na wanajeshi wake kwenda kumkamata rais wa Venezuela, mama huyu alipewa tuzo ya Nobeli ya amani huko Norway na akasema kwamba huu ni wakati wa uhuru. Sasa shida ni kwamba nchini Venezuela hata wapinzani wenyewe hawapo. Wapinzani wote wanafanya mambo yao wakiwa nje ya Venezuela. Lakini zaidi ya yote, vya kushangaza zaidi, rais wa Marekani alitangaza kwamba makampuni ya mafuta ya Marekani sasa yatatumia mabilioni ya madola kurekebisha miundombinu ya mafuta iliyopo huko Venezuela na wataanza kukusanya mafuta kutoka Venezuela. Na kwa maana hiyo ni kwamba serikali ya Marekani sasa inayafikia yale mafuta ambayo wamekuwa wakiyatamani kwa muda mrefu sana. Na hii inatuonyesha kwamba serikali ya Marekani ikitamani kitu kutoka kwako utakitoa kwa namna yoyote, utakitoa kwa nguvu, hawajali mipaka, hawajali chochote. Wakitaka kitu chako watakuja na kukichukua. Angalia mambo mengi ambayo serikali ya Marekani imeifanya. Ukiangalia Afghanistan, ukiangalia kukamatwa kwa Saddam Hussein, kuuliwa kwa Osama bin Laden na mambo mengine mengi ambayo Marekani wamekuwa wakiyafanya. Wamekuwa wakiyafanya kwa sababu ya itikadi zao na manufaa yao wenyewe. Lakini Swali la kujiuliza ambalo tunatakiwa tuwe nalo sasa ni kwamba je, kile walichokifanya Marekani Venezuela, wamewasaidia Venezuela au wamewaingiza kwenye matatizo mengine? Mimi na wewe hatujui, lakini kinachojulikana ni kwamba usiku wa Januari 2, 2026 ulibadilisha historia ya Venezuela. Operesheni hii ya Marekani ilitekelezwa kwa usahihi sana na wanajeshi wa Marekani na uliweza kudondosha dikteta aliyetawala kwa miaka 13, na sasa Bwana Maduro yuko gerezani, lakini Venezuela ipo na haina mwangalizi. Inasemekana aliyekuwa makamu wa rais wa Venezuela sasa amependekezwa na kuwa rais wa Venezuela, lakini bado maumivu ya Venezuela nani atayaponya? Nina uhakika kabisa kwamba hadithi hii ya Venezuela haijaisha, itaendelea kwa sababu bado mambo hayaeleweki, na kila mmoja wetu nadhani yuko tayari kusikia na kujua nini kitakachoendelea huko Venezuela. Asante sana kama umefika mpaka hapa mwisho, ninakuomba uweze kusubscribe kwenye chaneli yetu na usiache kuacha comment yako hapo chini, kwa sababu inatusaidia sisi kujua wapi turekebishe na wapi tufanye bora zaidi. Asante sana, ninawapenda sana sana sana.